Mwite baba, mwite mayo, kabisa tukusombola damia ya vitale gete na ya solobo. Somisha bana babe, asomisha bana babe, somisha bana babe, asomisha bana babe, somisha bana babe.
Na wageni.
Barua yako hiyo baba.
Imetoka wapi?
Ah, imetoka shuleni kwa mwalimu wangu wa Basic Mathematics.
Mbona leo unaonekana una furaha sana, unatoka mpaka barabarani kule unaimba tu.
Sana, yani leo na furaha sana. Nimepewa zawadi moja hivi ya amazing. Bonge moja la zawadi.
Zawadi gani?
Ah, ya zawadi baba, wewe subiria miezi mitatu minne ijayo hivi utaiona tu. Inaitwa pregnancy.
Pregnancy.
Eh, hiyo hiyo. Eh.
Sasa hii barua ngoja niiweke kwanza, nitaisoma baadaye.
Ah, sasa mbona isome baadaye tena? Sasa mbona?
Hapo sasa ndio tutagombana sasa. Mimi sitaki mambo ya sambona yako hapa. Sasa
Hivi kweli baba, kwani wewe uliishia darasa la ngapi kwani?
nimesoma sana mimi, nimesoma darasa la pili.
Darasa la pili.
Alafu babu yangu alikuwa mkali huyo.
Sasa mbona la pili? Sasa mbona?
Ah, bwana chana na mimi sasa. Unaona? Babu yangu alikuwa ni mkali, ukienda kuchunga siku mbili anakukomalia we. Ukienda shuleni si we.
Barua hiyo.
Unaona?
Barua.
Sasa haya mbona naona maluilui.
Maruiruwi. Sasa mbona maruiruwi? Sasa mbona?
Ah, sasa mimi bana sitaki mambo hayo bana.
Ah.
Soma sasa wewe.
Nisome. Asante sana. Hai. Sasa baba nitakusomea kama ifuatavyo.
Sawa,
Shule ya msingi Mchambawima. Sanduku la posta 7 + 7 is equal to 9.0, Dar es Salaam. Kwa mzee wa Eva Wachu. Kichwa cha habari kinasema application of coming marketing. Inamaanisha kwamba mtoto wako Eva Wachu ana akili nyingi sana mpaka ameamua kutengeneza app.
Hiyo nimeipenda sana hiyo.
Haya.
Unajua wewe una akili.
Hiyo baba.
Shule, Endelea.
Tunaendelea, inasema rejea above. Inamaanisha rejea katikati. Mimi ni teacher. I want to stand Eva Wachu to coming Skonga.
Urejelee, hebu rudia pale.
Mimi ni teacher. I want to stand Eva Wachu coming to Skonga. Inamaanisha hivi, Skonga ni Kiingereza, kwa Kiswahili tunasema mikonga. Alikuwa anamaanisha kwamba
Ah, sawa. Hapo sasa nimeelewa, ndio maana nikukwambia urudie. Twende.
anamaanisha nile mikonga mingi sana ya ndizi na viazi ili ndizi akili ziwe nyingi.
Na hapo na haki unapata.
Na kama kawaida. Anaendelea anasema I'm crazy teacher reading very careful. Ah. Sasa hapa hii anasema kwamba inabidi unipeleke kwenye kefu kubwa kubwa ili nile vyakula vitamu vitamu niongeze protini mwilini nipate alama ya A kwenye mtihani.
Ah.
Kefu kubwa kubwa nikale biza, ati biza, pizza, baga, bia.
Sasa wapi sasa Marekani? Ah, mchezo mchezo.
Tunaendelea. Inasema this paper uji understand the car is near, ufike bila kukosa. Inamaanisha kwamba kila siku jioni nikitoka shuleni uje unichukue pale stendi.
Sasa mimi nina kazi nyingi tena.
Uji understand.
Niwe nakufuata mimi nina kazi nyingi bwana, nina kazi nyingi.
Baba sasa hapo sana nini? Inamalizia kwa kusema almost I'm sickness, I'm sick, your sickness and rest in peace.
Sasa si watu wakifa ndio wanaambizana last nasemaje?
Rest in peace.
Ah, si watu mpaka wakifa ndio wanaambizana hivyo. Wewe unasemaje hivyo?
Baba. Wanasema watu wakifa ndo rest in peace baba, and see you again about lunch.
Ah!